Ajuae muda na saa ya kuondoka, tuliobaki tujilinde, tujitakase, tujitengeneze.
Taifa linakulilia, kanisa linakulilia, familia inaomboleza. Nenda, vita umeimaliza.
Simanzi zimetawa, umelala kama utamka. Hivi ni kweli umeondoka, umetuacha. Kama machozi yangeweza kukuamsha leo, ungeamka shujaa. Kweli kweli tutaonana Mungu akipenda. Tuonane, tuonane Yerusalemu ya Baba. Oh, tuonane nyumbani milele Baba. Oh, tuonane, tuonane kwa Baba Mungu. Oh, uko nyumbani Yerusalemu. Oh, Yesu wetu anapotungoja.
Tuliobaki tujilinde, tujitakase, tujitengeneze.
Taifa linakulilia, kanisa linakulilia, familia inaomboleza. Nenda, vita umeimaliza.
Simanzi zimetawa, umelala kama utam.
Mtazamaji wa Jibu News TV, hapa ni katika chuo cha Biblia cha Central Bible College hapa jijini Dodoma, na ni mahali ambapo mchungaji mtumishi wa Mungu Jonas Mkoba amekuwa mkuu wa chuo mahali hapa tangu mwaka 2010 mpaka umauti unamkuta. Na hii ni moja ya kazi kubwa aliyoifanya mtumishi wa Mungu Jonas Petro Mkoba na kuleta mafanikio makubwa katika tasnia ama katika taaluma ya elimu katika kanisa la Tanzania Assemblies of God. Kumbuka tu kwamba chuo hiki kimetoa wanafunzi wengi, kimetoa wachungaji wengi, kimetoa watumishi wengi wakubwa ambao kwa sasa wanafanya kazi katika kanisa letu la Tanzania Assemblies of God na kumtumikia Mungu katika maeneo mbalimbali hapa nchini Tanzania. Hii ni alama ambayo mtumishi wa Mungu Jonas Mkoba ameiacha kwa kanisa, lakini ameiacha kwa taifa la Tanzania katika mchango wake kwa upande wa elimu katika taifa letu hili la Tanzania. Kumbuka tu kwamba Mchungaji Mkoba ataagwa katika kanisa hili la Central Bible College hapa jijini Dodoma, na mara baada ya hapa mwili wake utasafirishwa kwenda maeneo ya Nzuguni ambapo atapumzishwa mahali hapo. Jibu News TV tupo hapa kuhakikisha kwamba tunakufahamisha yale yote atakayokuwa yanajiri kutoka katika maeneo haya ya hapa CBC Miyuji jijini Dodoma.